Hi bestie, karibu tena kwenye channel yetu ya Official Mina's Vlog. Leo bwana, nataka niwashauri watu makabila gani ya kufanya kazi, yani watu gani ukifika huku wanaolipa mishahara vizuri sana. Nipo kwenye kazi za hizi za ndani. Ukitaka ulipwe mshahara mzuri Dubai, fanya kazi kwa maforena, namaanisha wageni. Ukifanya kazi kwa wageni utapata mshahara mzuri sana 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 sana. Ukipata wazungu, ukipata wachina, ukipata, lakini mishahara yao asilimia kubwa wao ndio inakuwaga mizuri. Lakini sasa hawa uwaga hawamtolei mtu visa. Asilimia kubwa anataka kuajiri ukiwa una visa yako, anakulipa mshahara, anakulipa mpaka milioni 2 mshahara, lakini uwe na visa yako. Yeye hakutolei visa, hakupi mkataba. Na ndio maana nikasema kama unaweza ukatoka ukajileta mwenyewe, rahisi sana kufanya kazi kwa watu wao, kwa sababu unakuja na visa yako ya matembezi, unafanya kazi kwao, ukipata pesa unameki, unajitengenezea visa yako, unaendelea kufanya maisha. Lakini ukitaka huje ukatiwe visa, basi utaenda kwa wale wale mabosi zetu ambao kama wanaotutoaga Afrika, mishahara ndio inakuwa midogo, majumba yanakuwa makubwa, basi tafarani. Ndio maana wengine wanaishiaga tu kutoroka na wengine wanaishia pabaya. Wanaojaliwa kumaliza wanamaliza. Sifa, ukifanya kazi kwa wageni nilokuambia, mara nyingi huwaga hawana majumba makubwa au villa sana, hao wanakuwa na apartment. Unakuta imezidi sana ndio vyumba viwili, lakini sana chumba, sebule, jiko. Imezidi sana utakuta vyumba viwili, sebule, jiko, choo. Yaani sana wanakuwa na apartment. Wengine mpaka chumba kimoja tu. Na ndio maana watu wengi sana wenzetu ukija Waganda, Wakenya wengi sana huwakuti kwa Waarabu. Mkenya kumkuta mfanyakazi kwa Waarabu sio sana. Mkenya kumkuta mfanyakazi kwa wazawa sio sana. Wamejaa sana kwa wageni. Kitu kikubwa sasa, lugha. Lugha, lugha, lugha. Mimi nimekaa Omani, nimezoea sana Omani, lugha ilikuwa inatumika Kiarabu na baadhi ya watu mpaka Kiswahili. Bwana, ukija Dubai Kiarabu labda kama umeenda kwenye familia za aina hiyo. Tofauti na hapo Dubai lugha inayotumika sana hapa Kiingereza. Usiogope, lakini kumbuka ulitoka Afrika, mfano umeenda Omani, umeenda Saudi, umeenda Qatar, haujui hata neno moja la Kiarabu, lakini ulikaa ukajua. Basi hata Kiingereza vile vile. Ila tu muhimu uje ukiwa una experience angalau tu ya kujielezea wewe ni nani, una uzoefu gani wa kazi, una miaka mingapi, unatokea wapi, unajua kufanya nini. Ukijua tu maelezo yao kwamba mimi fulani natokea sehemu fulani, uzoefu wangu wa kazi wa miaka fulani, najua kufanya hiki, najua kufanya hiki, najua kufanya hiki. Basi ukijua tu kujielezea hivyo, kazi umepata, mengine utaenda kuyajulia humo ndani. Lakini kikubwa bwana, lugha. Nishashuhudia watu wamejitengenezea visa zao binafsi, wapo, lakini wanakosa kazi hizi nzuri kwa sababu ya lugha. Picha linaanza, unaenda tu unafanya interview, au mtu anaandika kabisa nataka mfanyakazi, nataka mfanyakazi na mtoto wangu mmoja au na watoto wangu wawili, nataka mfanyakazi wa kukaa nje, tunaita live out. Kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 ya jioni, lakini awe anajua Kiingereza. Sasa hii point ya chini, lakini awe anajua Kiingereza, ndo wengi inawakataga moto, wanakaa unakuta mtu kajikatia visa, afu lugha inamchanganya, mwisho wa siku anajuta, anaona kama kapoteza pesa zake. Lakini lugha ndiyo kila kitu kama unataka kufanya kazi kwa wageni. Kwa hiyo kila kitu kina faida na kina changamoto zake. Napenda tu nimwambie mtu ukweli, yani sipendi mtu nimwambie tu alafu nimwache njiani. Kwa hiyo kitu kikubwa bwana lugha, na tunajijua sisi wa Tanzania kidogo kwenye lugha tuko pembeni kidogo, sio wote, ila asilimia kubwa tunasumbuka. Hata mimi mwenyewe bado nasumbuka, lakini nipo kwenye kujifunza na nashukuru Mungu nishaweza, kwa sababu nimeweza kufanya kazi na naelewana sasa hivi. Nashukuru, tofauti na mwanzo. Mwanzo nilikuwa nimeambiwa tu nimefika kwenye interview, introduce naanza. Umeelewa? Nilikuwa nawaza nafanyaje, nilikuwa na Wakenya kama watatu. Wenzangu wanajiintroduce, wanajielezea, Mimi nimekaa naangalia, imefika zamu yangu, kamera hii hapa. Maana unajifanya unafanywa interview hivi, muda mwingine mtu anakurekodi. Nilichanganyikiwa, lakini alhamdulillah nilipita na nipo kazini. Leo sina mengi sana, niwatakieni tu heri ya mwaka mpya. Bye.